Kufikia mwaka juzi 2023 mwezi Disemba ulikuwa tayari umefikia kipindi cha kati, kipindi ambacho ndio tulikuwa sasa tuna sisi kama watafiti pia tulikuwa tunafanya tathmini ya mwisho ya mradi wa Mtoto Kwanza. Sasa katika tathmini hiyo kuna mambo kadhaa ambayo tumeyabaini kwenye kujenga mazingira wezeshi ya utoaji wa huduma, hasa hasa ukizingatia kwenye ngazi ya kitaifa masuala ya kisera, miongozo na kanuni mbalimbali ambazo zinapelekea utoaji wa zile huduma funganishi za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa maana ya elimu, afya, malezi ni mwitikio, fursa za ujifunzaji awali, lakini pia na lishe, lakini pia ulinzi na usalama wa mtoto. Tumeona kwamba sekta nyingi, hasa hasa sekta ya elimu imefanya mabadiliko makubwa ya kufungamanisha masuala ya nurturing care kwa maana ya yale maeneo matano yanayo kwa ajili ya kumkuza mtoto utimilifu wake katika miongozo mbalimbali imetokea. Lakini pia kuna sekta ya afya imefanya vizuri zaidi. Tumegundua tatizo kubwa ambalo bado katika eneo hilo bado kuna sera na sheria za msingi, hasa sheria ya mtoto ya kumlinda mtoto ya mwaka 2019, lakini pia na kanuni zake na sera yake bado zinatakiwa zifanyiwe mapitio. Lakini pia kuna sera ya afya ya mwaka 2017 pia inahitaji kufanyiwa maboresho au mapitio. Lakini kimsingi kuna jitihada kadhaa zimefanyika katika eneo hilo. Lakini pia ukija kwenye eneo la mifumo, kujenga mifumo hasa hasa kuongeza ile rasilimali kwa maana ya rasilimali watu ambayo inasaidia sasa kwenye utoaji wa huduma, tumeona kuna mafunzo mbalimbali yamefanyika kupitia mradi wa Mtoto Kwanza, mafunzo ya sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na sasa hivi tuna waandishi wa habari vinara ambao wamepewa hayo mafunzo, lakini pia kuna vinara kutoka kwenye asasi ambazo sio za kiserikali ambao pia ndio wanaratibu, kwa sababu tukizungumzia utoaji wa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali tunazungumzia wadau mbalimbali. Ukizungumzia afya, ukizungumzia elimu, kuna wadau wa kiserikali lakini pia na wadau ambao sio wa kiserikali. Kwa hiyo kwa kupitia kinara, asasi ambazo ni kinara ambazo sio za kiserikali wameweza kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa kuweka pamoja wadau mbalimbali katika kutekeleza. Changamoto kubwa ambayo tumeigundua katika tathmini yetu, bado kuna shida ya upatikanaji wa hizi takwimu za utekelezaji. Kwa hiyo tumeona jitihada ambazo zinaendelea kufanyika kwa kuwa na ile scorecard ya ECD ambayo pengine ikianza kufanya kazi tutaweza kupata taarifa za msingi na kuweza kutambua mchango wa wadau mbalimbali katika kutekeleza hii program. Lakini tunafahamu jitihada nyingi zimefanyika mpaka wakati huu. Na labda kikubwa zaidi ni kwamba swala lingine ambalo limejitokeza katika tathmini hii ni kwamba ushiriki wa wazazi kama ndio entity ya kwanza kabisa katika malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Tumegundua kwamba wazazi wengi hasa kwenye eneo la fursa za kujifunza wamezingatia zaidi mtoto anapokwenda kwenye ile elimu ya awali, wanazingatia zaidi kuzungumza Kiingereza au kuanza kuhesabu, lakini eneo lile ni eneo ambalo ni la kumjenga tu mtoto katika makuzi yake, lakini sio eneo ambalo linampima mtoto kwa kuhesabu vizuri na kuongea Kiingereza. Kwa hiyo hilo tumegundua ni changamoto kubwa, ingawa wizara husika ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Watoto na Makundi Maalum imetoa miongozo kadhaa, lakini kwenye utekelezaji sasa wazazi inabidi wahamasishwe ili kuweza kujua wanavyowapeleka watoto kwenye hizo elimu za awali. Lengo ni nini? Lengo sio kumfanya mtoto ahesabu 1, 2, 3 mpaka 10 au azungumze Kiingereza. Lengo ni kumfanya mtoto aweze kuanza kupata yale malezi yote ya msingi, na ambapo akishafikia sasa umri ule unaostahili ndio aweze sasa kujifunza hayo maeneo mengine. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kupeleka hiyo elimu kwa wazazi ambao ndio wadau maalum, lakini pia vyombo vya habari vimeweza kutumika zaidi katika kupaza hiyo sauti, na ndio eneo ambalo pia linatakiwa liwekewe mkazo zaidi, kwa sababu ndio wanaweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Asante sana.
Asante. Ni kwa nini mnadhani kuna umuhimu wa kupitia mapitio ya sera, lakini vyombo vya habari tija yake ikoje kitakwimu?
Mapitio ya sera ni muhimu kwa sababu watekelezaji wote ambao wanatekeleza hii program wanatakiwa wajikite zaidi kuangalia sera ambayo ndio inaonyesha sasa maono ya serikali Na wapi tunataka tufike. Na kupitia hiyo basi sera na hiyo miongozo, wadau wote wanaweza wakatoa huduma ambazo ni stahiki, lakini kwa viwango ambavyo vimekubalika. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutakapofanya yale mapitio ya sera, hasa sera ya mtoto, sheria ya mtoto, sera ya afya, na kuweza kuingiza au kufungamanisha yale maeneo matano ya makuzi, ya maendeleo ya awali na makuzi ya mtoto, basi tutawasaidia hata wadau kwenye utekelezaji katika maeneo hilo, na wao pia wataweza kufungamanisha shughuli zao kwa mtindo huo huo kama miongozo ya sera inavyotaka. Lakini pia vyombo vya habari kupitia waandishi vinara, lakini kupitia media mbalimbali wameweza kufanya kazi nzuri ya kuweza kuwafikia jamii kupitia vipindi mbalimbali vya redio, hasa hasa redio za kijamii zimeweza kufanya kazi nzuri sana, na kwa sasa ni sehemu ambayo inatakiwa iwekewe mkazo zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo inaweza kuwafikia jamii na yule mzazi au mlezi ambaye yeye ndio primary caregiver.